Politicians wenye walitumania Honorable Osotsi.
Na katibu mkuu wa idara ya utamaduni na turathi Ummi Bashir amewahimiza wazazi kukuza utamaduni wa kusoma na kuipa kipaumbele elimu ya dini, akisisitiza umuhimu wake katika kujenga maadili na makuzi ama ukuaji wa akili ya mtoto. Akizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa mahafala katika shule ya Kiislamu ya eneo la Habaswein katika kaunti ya Wajir, Katibu Ummi Bashir pia alimpongeza Rais William Ruto kwa maendeleo anayodai ameleta kote nchini, akisema anastahili kuchaguliwa tena. Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Siku ya Jumapili, katibu wa urithi na turathi Ummi Bashir aliongoza viongozi kadhaa kutoka kaunti ya Wajir hadi mji wa Habaswein kushuhudia mahafali ya wanafunzi 70 kutoka shule ya Kiislamu ya Al-Hidaya. Bashir aliwataka wazazi kuendeleza utamaduni wa kusoma na kutanguliza elimu ya dini, huku akitumia fursa hiyo kunukuu mafanikio ya utekelezaji wa miradi muhimu iliyoboresha maisha ya Wakenya. Bashir alimpongeza Rais Ruto kwa kuyapa maeneo yaliyotengwa nafasi zaidi katika maendeleo ya kitaifa.
Tumepatiwa PSS wawili kama kaunti ya Wajir. Hiyo si jambo ndogo. Mandera wako na moja, Garissa wako na moja. Sisi tuko kadi na tuko kadi ya two term. Tuko pamoja. Because msitishwe ati oh, kura ya Northeastern ni kidogo. It is all brainwash. Sisi kura yetu ni mingi and we are unapologetic about it. The days of being counted as others is over. We are not others. We are at the center of government.
Bashir pia alihamasisha wakazi kukata kura ili kuunga mkono Rais Ruto, akibainisha kuwa serikali yake imeleta mageuzi makubwa ya maendeleo nchini.
So mimi ningependa kuambia kateni kura. Hii mambo ya two term, unajua unaweza kuwa unasema two term na hakuna kitu unasaidia nayo. Enda kata kura ndo useme two term. Umenifahamu?
Viongozi wengine waliohudhuria pia waliwapongeza wahitimu, wakisisitiza umuhimu wa kuwa na msingi imara wa elimu ya dini.
To the graduates, congratulations. Mungu awabariki. Lakini tunasema this is again the start of another journey for you.
Jumla ya wanafunzi 70 walihitimu, huku waliofanya vizuri zaidi wakitunukiwa zawadi kwa kutambua juhudi na mafanikio yao ya kitaaluma. Ahmed Hussein, KTN News, Habaswein katika kaunti ya Wajir.
Na serikali imeanza kutoa hati miliki kwa zaidi ya maskwota 2,000 katika eneo la Cheli.